Mataa ya shule ambayo ingemjengea future, kila msaada kazi bure, wengi wanamjengea tuta
Wacha we, anaitwa Bando MC. Nimeona sasa hivi umetoa ile MC pale, imebaki Bando TZ. Kwa nini?
kibiashara zaidi.
Okay.
Unajua MC onekanaga watu fulani hivi mieyusho.
Bwana, karibu sana kwenye show.
Shukrani sana.
Uko poa?
Niko good.
2024, kabla tujafika huko, hii ngoma Segerea ni moja kati ya ngoma kali sana kwako na Kontawa.
Shukrani sana.
Kolabo hii ya wewe na Kontawa Segerea ilizaliwa vipi?
Nafikiri mimi na Kontawa ni watu ambaye kwanza tumeanza game siku moja. Yaani sisi tumetambulisha wimbo wetu siku moja hapa hapa Clouds.
Okay.
Yeah.
Nice.
Tumetambulisha wimbo wetu siku moja 2019 na tuliwishi siku moja kwenye harakati zetu za kimziki tuweze kufanya wimbo wa pamoja, na haikuwahi kutokea mpaka ilifika 2023 ambapo kila mtu alikuwa tayari ana fan base yake na tukaweza kutengeneza wimbo na ukawa mkubwa.
Na mapokezi yakoje kwa upande wenu kwa namna ambavyo mnaona?
Tuseme mapokezi yalikuwa makubwa sana kwa sababu ndio wimbo namba 1 mpaka leo mtaani ukitoa Sagodi.
Okay.
Yeah.
Nice. 2024 hii hapa so far kwa Bando inamtreat vipi ndugu yangu?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kuiona salama. Cha pili nafikiri ni wasaa mzuri sana kwetu kwa sababu umekuwa ni mwaka ambao tumeufungua vizuri. Yaani wimbo wangu ambao nimechelewa kutoa project kwa mwaka huu, nimetoa mwezi wa 3, lakini still inaonekana still nipo kwenye game na nachoshukuru mapokezi yake yamekuwa makubwa zaidi
Oh yeah. Kwa nini ulichelewa sasa kutoa ngoma kama ulivyosema?
kutokana na target ambazo nilikuwa nimeziweka kwa mwaka huu.
Okay. Safi, kwenye page yako nimepitia, nimeona project kama tatu ya Dayo huu mwaka. Nimeona sijaona kwake Vanilla, lakini pia nimeona ngoma ya Mapozi ya Diamond ambao beat zake unatia verse zako ukiwa una rap kwenye beat za wasanii ambao nimewataja. So hii ina msaada gani kwenye muziki wako?
First of all mimi sijui kuzuia moyo wangu. Yaani kitu chochote ninachokipenda natamani kifanyie na mimi kitu kingine ambacho cha ziada cha kuifanya kuipush. Mfano Dayo mimi ni mdogo wangu na ni mtu ambaye nafikiri ni mmoja wa watu ambao wamesupport harakati zake toka hajaingia hata kwenye game. Mimi ni mtu ambaye nimewahi kumsupport huko nje ya muziki mpaka anaingia kwenye industry na mchango wangu kwake.
Okay.
So anapoona anafanikiwa kupata wimbo mkubwa najitahidi sana kuendelea kumpush pia. Vanilla mboi wangu pia. Diamond pia ni mmoja wa watu ambao mashabiki wa kazi zangu, yani mmoja wa watu ambao wanashabikia kazi zangu. Kwa hiyo huwa anapenda anachokifanya, that way umeona nimeweza kufanya verse kwenye nyimbo zao.
So hiyo ni support yako kwa wao, si ndio? Kwako binafsi ina msaada gani?
Yeah. Kwangu mimi inaniongezea kwanza uwezo wa kuendelea kuandika. Cha pili inaniongezea fame kwa sababu kuna watu inawezekana wanamjua Dayo wanijui mimi. Kwa sababu kila mtu ana mashabiki zake. Kwa mwisho wa siku kuna watu wanaweza wakanipenda kupitia Dayo tu, kuna watu wanaweza wakanipenda kupitia Diamond na kadhalika.
Oh yeah, you're right. Okay.
Yeah.
Bwana, nilikusikiliza nafikiri last week ndio ulikuja Clouds hapa na kwenye XXL. So kuna interview yako nilisikiliza, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na issue yako pamoja na record label ya Next Level ya kwake Rayvanny. Kwamba ulikuwa pale lakini baadaye ukaondoka kutokana na matarajio au plani ambazo mlikuwa nazo wewe pamoja na CEO hazikwenda kama ambavyo ulikuwa unafikiria. Mwaka mmoja na nusu ukaamua kuendelea na mishe zako. Na the way nilikusikiliza kwenye ile interview ni kwamba hakukuwa na mkataba between you guys. Kwa kama kungekuwa na mkataba huenda yale mazungumzo sasa hivi yangekuwa labda mahakamani kama ambavyo tumekuwa tukiona kwa wasanii wengine. Kwa nini sasa hivi umeamua kuileta hiyo issue kwenye media?
Kwanza ni issue ambayo huwa sipendi kuizungumzia zaidi, lakini kwa nini imenibidi niongelee mwaka huu ikiwa kuna mwaka katikati umepita bila hata kuiongelea baada ya kutoka pale?
Kwa nini muda huo ya?
Sababu kubwa ni kwa sababu mimi na base sana katika kuielimisha jamii na kuifundisha. Kuna madogo kibao sana wanatoka mtaani huko, wanakuwa na wish sana kuwa katika lebo, lakini tunaongelea madhara mengi ya kuwa ndani ya lebo. That's why unaona naweza nikaiongelea hiyo issue kwa sababu naona madogo wengi hata wana DM wanatamani sana, bana bado mimi natamani sana niwe chini yako au niwe chini ya msanii fulani, nitafutie management na nini, bila kujua matakwa yao ni nini katika hiyo issue. Kwa sababu mwisho wa siku mnapoanza safari mnaona kama ni fresh, mimi nataka nitoke tu. Ukitoka je, unaambulia nini au unapata nini hata kabla hujatoka? Si umeelewa? Mimi na Rayvanny tulishindana vitu vidogo vidogo sana. Ni coverage tu za msanii akiwa ndani ndio kitu ambacho tulishindwana. Nikaona kama coverage tu za kawaida ambazo msanii atakuwa azipate kabla hujamtambulisha zinakosekana.
Kwa maana
Je, ukimtambulisha zitapatikana?
Okay.
Nikaangalia mfano kwa msanii wake aliyetangulia, nikaona vitu ninavyohitaji ni zaidi ya vile ambavyo yeye alivyo navyo. Kwa hiyo maana yake sio sehemu sahihi kwangu.
Okay.
Ni bora nikaendelea kupambana kwa miguu yangu mwenyewe.
So hii binafsi wewe imekufundisha kitu gani?
Imenifunza vitu vingi vya negative na positive. Naweza nikasema in negative way ni kwamba nilipoteza vitu vingi sana kwake, lakini katika positive way naweza nikasema kwa muda niliopoteza ni Mungu alipanga. Kwa hiyo maana yake sometimes inabidi mambo yaharibike ili mambo mazuri yaje.
Au sio?
Yeah.
Bana, Bando ana ngoma yake mpya, ngoma inaitwa Sir God, tukaitazame, ambao amemshirikisha Dawai, si ndio? But Dawai yuko naye hapa, so ataiperform kwa mara ya kwanza kupitia show tamu ya Kideo. Tuanze tukaicheke, alafu tukirudi tuendelee na show. Dawai kwenye show, ndugu yetu inabidi alaumiwe kidogo. Kwa hiyo inabidi next time tuwahi mapema kabisa, tuna conversation ndefu. Uko vizuri?
Yeah, sure.
Hii collab tutumie na mic, tutumie na mic.
Yeah.
Collab hii ilizaliwa vipi? Ni wewe uli come up na idea au mwenyewe ndo alikwambia ndugu yangu hebu tufanye huku kwa sababu next level kule wametuzingua, hebu tutoe hii ngoma ya Sir God?
Kwa namna jinsi ilivyokuwa hii collab, mimi nilikuwa na session na studio, nilikuwa na session na Bwana Novo. Sasa baada ya kumaliza session yetu pale, lakini ilikuwa haijaenda vizuri sana kwa sababu mood ilikata. Akawa amekuja huyu bwana Bando, alikuja Bando pamoja na producer Mafili.
Okay.
So baada ya kufika pale, wakawa wameanzisha project yao mpya ambapo sisi tulitoka nje tukawa tuna refresh kidogo.
Okay.
Kwa walivyofanya, Bando alikuwa amefanya verse moja, si kipindi tupo nje. Bando akafanya verse moja, akawa anakosa vibe ya kuingia kwenye verse ya pili kwa sababu pale katikati kulikuwa mna chorus. Mimi na Bando ni watu ambao tunafahamiana since huko huko kwenye malebo na nini, si unajua yeye. Tulishafanyaga kazi ambazo tayari zilikuwepo, na moja ya kazi nyingine ambayo tulifanya wote mimi na Bando ni Mento ambayo alifanya na Dayo.
Okay.
Yeah, ile chorus nilikuwa nimeimba mimi.
Oh yeah.
Lakini kutokana na masuala ya lebo, yeye aliniacha pale pale lebo na nini kuhusu masuala ya management. Kwa hiyo ikabidi anitoe mimi amweke nani? Amweke Dayo. So akaona pia ni chance nzuri, akaja akaniita, akaniambia tunaweza tukapata kitu hapa kwenye nini ili mimi niandike verse ya pili. Nikamwambia poa. Nikaenda pale nika vibe na ile beat, nikawa nimepata melodies na nini, tafuta maneno pale nikaingiza. Haikutumia hata dakika nyingi sana. Kwa hiyo tukawa tumeua.
Tukapata hit song hii hapa.
Yeah.
Nice. Hongera sana Dawai. Na project zako pia binafsi, right?
Nashukuru sana. Yeah, zipo.
So inabidi kwenye The Spark uje waoneshe zaidi ya hichi ambacho umetoka kukitazama.
Yeah, sure.
Asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja kwenye page ya Clouds TV na Miss Lolo. Tuna status ambayo inakuambia ni uongo gani wa kijinga ambao umewahi kudanganywa kwenye mahusiano. Kwa sekunde moja moja, ndugu yangu, umewahi kudanganywa nini kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano.
Tumie mic.
Kwenye mahusiano. Kitu ambacho nishai kuongopewa.
Wakijinga kabisa kweli kweli alinichota namna hii.
Labda ile silali kwa ajili yake.
Bwana.
Yaani wakati watu wanalala.
Bando kwako ni vipi alafu tumalize show.
Sasa unajua kabisa mtu analala.
Zile ni kinywa maji na kuona kwenye glass zile ishapigwa sana enzi hizo huko back the days.
Nini mna Uongo sana. Okay, so kaka yetu Mia atakuwa anaonyesha comments zitakuwa zinapita chini hapo wakati Bando pamoja na Dawai wana perform ngoma yao mpya, ngoma inaitwa Sagodi. Asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja 11 mpaka time hii 12. Mimi naitwa Lolo. Marudio ya show nzima 5:30 usiku. Shout out kwa Nod Malisa behind the camera. Shout out kwa timu nzima pande za TX ambao wanatupeleka duniani, my brother JB Kazumba. Shout out kwa Kemihayo. Shout out na wewe pia kuitazama show tamu ya Kideo. Marudio na kukumbusha 5:30 usiku kupitia Clouds TV. Sagodi ndio inatufungia The Spark ya Clouds TV today. Okay, ukumbi ni